I wonder how you are my destination in my life of love. Since I have used to love you no more, and I don't want to beat you again. Whether you want a divorce or not, take all your things. The door is open. You was not my choice. You was not my choice. There is someone who conquered my heart and my feelings. You can go. Get out. Get out!
No! I can't! Mume wangu, I know you love me very much. Hizo sio akili zako. Nitaondoka nyumbani, lakini kwa niaba ya kupumzika tu. Akili zako zikiwa sawa, nitarudi hapa. Na kuhusu mimi kuondoka humu ndani, sahau tena, sitaondoka kamwe. Na hiyo talaka yako sitaipokea katu.
You are chosen one to God, to God, to accomplish His purpose. Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His
Shaka, sina taarifa yoyote ya ujio wako kwangu, na sitamani uwe miongoni mwa watu ambao wanasuluhisha matatizo ya familia yangu, kwa sababu mimi nawe kujuana haimaanishi na wewe uijue sana familia yangu. I wanted to ask you some question if you don't mind. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Pastor Shaka Zulu.
Anayezungumza hapa sio mimi, bali ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya moyo wangu ndio anayezungumza na wewe. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye familia yako, na ndio maana haya yote yanatokea. Unagombana na mkeo, mnakuwa mko sawa, kwa sababu kuna roho wa shetani ambaye ameingia katika nyumba yako.
Shaka, I know you very well. Mfano mzuri, jana tu tumetoka kulewa wote, tena kwa bahati mbaya ama nzuri, ulielewa kiasi kwamba mpaka pesa zako mimi ndo ambaye nimekuhifadhia. Nafikiri wewe umesahau, lakini mimi nakumbuka. Lakini tokea nizaliwe sijawahi kushuhudia pasta ama mtumishi wa aina yako anatumia pombe au anatumia uasherati wa wanawake. Wewe ni padre aina gani?
Shaka, katika hili eneo kuna ilizi na ndiyo chanzo cha matatizo na ugomvi ndani ya uishi, na hiyo ilizi ipo katika hilo ua. Waambie waitoe. Watakapoitoa matatizo na ugomvi vitaisha, wataishi kwa amani, furaha na upendo.
I'm asking you, what the kind of pastor of you? Hauna jibu.
Ayelele.
Pastor Shaka Zulu,
Kuna roho mchafu ndani ya nyumba yako
you are chosen
ambaye amepandikiza ilizi kwenye nyumba yako.
to God to accomplish.
Hataki kuona furaha yako, hataki kuona wewe na mke wako mkifika mbali.
How I can believe you?
If you want to believe me, my sister-in-law, naomba utoe ilizi iko pale kwenye maua. Ikishatoka hiyo, nyie wote mtakuwa na furaha humu ndani.
Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose. Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.
Wewe ni rafiki yangu, najua uniamini, lakini muamini Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya moyo wangu. Naomba wewe pamoja na mkeo mchukue hiyo ilizi mkaiteketeze, ili roho mchafu ambaye ameingia ndani ya nyumba yenu asiweze kuwafuatilia tena na asiwe na nguvu tena. I pray in the name of Jesus. May God protect you and your wife. If you believe, I want to hear say amen.
Amen.
Oriba ba shanta lebe lebe lebosa. Be safe all the time. If I pray, I say amen.
Amen.
Mungu amekuleta duniani ili utimize kusudi lake. Tamaa ukiweka mbele, unaingia gizani na kufa. Kifo kisichokuwa na kumbukumbu.
I'm sorry. I'm sorry for everything, my wife. Hmm? Nakupenda.
Pia.
Nampenda na nitazidi kumpenda. Aliniahidi atanioa, lakini cha kushangaza ameenda kuoa mwanamke tofauti na mimi. Mimi sipendi kuona ndoa yake ikiwa na furaha. Leo inaniuma. Kwa nini wao wana furaha, mimi nahuzunika? Nikuja kwako kuja kuchukua dawa ili nikatenganishe ile ndoa, lakini cha kushangaza ile dawa nina cha kushangaza ile dawa ninawagombanisha tena kuwapatanisha. Mimi siwezi kuona ile hali. Kilichonifanya zaidi nije hapa leo hii, kuna mchungaji siajiita Shaka Zulu sijui Mwamposa ameenda amechimbua ile dawa. Zaidi ni uhusiano umezidi kudumu, mimi siwezi kuvumilia, siwezi. Naomba nisaidie.
Wewe haujakosea masharti, lakini moyoni mwako kuna mtu unayempenda sana.
Mimi sina nayempenda zaidi ya Gadisa, sina.
Kuna mtu unayempenda. Nikikuangalia kuna mtu ambaye unayempenda sana, ni mtu sahihi kwako.
Lakini acha nifanye unachotaka. Niambie, unataka nifanye nini?
Ninachokitaka kwa sasa, ile ndoa ivunjike, au ikishindikana, naomba uwaue.
Niwaue? Hapana. Kuua mimi siwezi. Lakini nitakachokusaidia, nitafanya watengane. Na nitakufanya uwe na mvuto, huyo Gadisa atakupenda. Gadisa atakupenda sana na atakuganda kama ruba.
Gitaa ikilia usiku mtaani, Shaka Zulu, Shaka Zulu, Shaka Zulu juu ya rooftop.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.
Haleluya.
Haleluya. Yaani nimekusanifu na wewe ukasanifika. Hivi wewe ni mtumishi wa aina gani usiojua kufanya kazi zako vizuri, ambaye unaharibu mipango ya watu, unaharibu kazi za watu ambazo hazikuhusu? Hujui mtu ametumia gharama ngapi, ametumia gharama gani ili kufanya mambo yake. Aliyokutuma ukachimbua dawa pale ni nani? Unajua yule mtu amenifanyia mimi mangapi mpaka nimeenda kumfanyia ubaya? Naomba rudisha ile dawa ulipoitoa, la sivyo tutaonana wabaya.
Najua anayeongea sio wewe, bali ni roho mchafu ambaye amejaa kwenye mwili wako na roho yako. Ukitakiwa kufanya yale mambo mabaya, inabidi ufanye mambo mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Una shida gani wewe?
Unajua mtumishi, mara nyingi watu ambao sisi tunawapenda, tunawajali na kuwathamini ndio watu ambao wanatufanya sisi tuwe wabaya kwao. Mtumishi, mimi sikuwa hivi kama unavyonifikiria. Mimi nilikuwa mtu mwema, mtu ambaye wewe umeenda kumsaidia leo, uliomwona wewe mwema, ndio mtu ambaye anifanya mimi niwe mbaya. Kitu ambacho umekifanya leo, mtu ambaye umemfanyia yeye kwake ni sawa, ila mimi umeniumiza sana mtumishi. Ninachokuomba, fanya mambo yako, sitaki tena uingilie kazi zangu. Wewe na Mungu, mimi na waganga wangu. Nisije nikakuona tena kwenye anga zangu ukipita pita. Tutaonana wabaya.
Tenda maajabu.
Unajua mtumishi, hatukupata muda mrefu sana mimi na wewe kukaa chini na kuongea, lakini kiukweli nina vitu vingi sana. Familia yangu ina matatizo makubwa, na hii ndio sababu ambayo imenileta hapa. Lakini ukiachilia vyote, nina imani sana na wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umefanya vitu ambavyo nimevishuhudia na vingine nimesikia ukitabiria watu. Sasa nilikuwa naomba unitabirie mtumishi. Nahitaji kujua kuna shida gani kwenye familia yangu, hasa kwenye haya mahusiano.
Lucy, mbona hutokei? Maana hata sijui namjibu nini hapa.
Mtumishi,
Unajua, ukisoma Kumbukumbu la Torati linasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Sasa kuhusu jambo lako lililoniambia wewe, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba inabidi nifunge tatu kavu. Nikishafunga tatu kavu, nitaweza kukupa maelekezo yote ili uweze kufanikisha jambo lako.
kwa hiyo inawezekana nikawa na shida kubwa sana kwenye hii familia yangu.
Sana.
Basi sawa mtumishi, mimi naomba hizo tatu kavu tufunge yote, kwa sababu natamani sana kujua nini kinaendelea.
Na wewe ukifunga tito kavu, na kwa sababu pia wewe ni mwanamke, itanirahisishia mimi kwa urahisi zaidi Mwenyezi Mungu kunipa Roho Mtakatifu wa kufanya jambo langu kwa haraka zaidi. Na unajua umeniwahi, unajua nilikuwa naandaa chakula kidogo hapa ndio ukaingia. Sasa sio vizuri mgeni anapokuja nyumbani kwako mtu ushinde kumwandalia chakula katia baraka kwenye nyumba. Kwa hiyo ungeenda kidogo sebuleni niweze kumalizia kuandaa chakula hapa ili uweze kuonja mapishi ya mtumishi.
Mtumishi, unajua tamaduni za Kiafrika. Siwezi kama mtoto wa kike nikuone wewe wa kiume unapika wakati mimi nipo. Ngoja mimi niandae chakula.
Basi sawa, ngoja basi nijifunze mapishi kwa kwenu, kwa sababu wanawake ndio mnajua zaidi kuliko sisi. Sasa hapo kila kitu kiko sawa ama niagize vitu vingine? Maana wanawake mnajua mnapenda sana maviungo maviungo.
Hapa kila kitu kiko sawa.
Naona kweli kila kitu kiko sawa.
Kaka, mimi siwezi kukubali.
Ndio.
Shaka huyu ninamjua mimi. Juzi tu tulikuwa naye baa. Tunakunywa, tunavuta, na mbaya zaidi tunavuta hadi bangi. Afu leo nataka uniambie amekuwa pasta? Hapana.
Hata mimi mwanzo nilikuwa na mawazo kama ya kwako, kwa sababu Shaka ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu wangu wa karibu. Kwa lakini pindi alipofika kwenye nyumba yangu na kuniambia eti kuwa yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na ametumwa na Bwana kwa ajili ya kuja kutenda miujiza katika nyumba yangu au kwa ajili ya kuisaidia familia yangu, kwanza nilistaajabu sana. Lakini amini usiamini, Shaka yule ambaye tunamjua ni tofauti na upande wake wa pili. Bro, ana miujiza ambayo huwezi kuizania. You never seen before.
Siwezi kaamini. Shaka mimi namjua yule tapeli, ana tamaa sana. Hiyo itakuwa ni mbinu tu ya kuingia hapa ndani kwako akupige pesa. Kuwa makini bro.
Nikuaminishe kitu sasa. Hivi unajua Shaka ndo mtu wa kwanza au ndo chanzo cha kufanya mimi familia yangu tunakuwa na furaha. Niliwahi kukuelezea matatizo mengi mimi na shemeji yako. Lakini sasa hivi unanipata kama muda wote. Niko naye kwa sababu ya Shaka. Alikuja kutoa ilizi bro kwenye hilo ua hapo unaloliona. Na ni kweli baada ya kutoka ile ilizi nikajikuta hata mwili wangu uko mwepesi. Like kama nilibeba sijui gunia, nilibeba container hivi kubwa kwenye mwili wangu. Lakini sasa hivi na have fun na mke wangu, tuna enjoy. Ananiambia, namsikiliza, namwambia, ananisikiliza. Kwa I enjoy.
Haiwezekani. Labda nije kuona akifanya mambo kwa haya macho yangu mawili. Shaka mimi namjua kaka.
Hadi kila mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu kuja kukamilisha kitu ambacho mwanadamu mwingine yoyote hawezi kukikamilisha. Kwa yawezekana Shaka Mwenyezi Mungu amempa nguvu kwenye mwili wake au misuli yake. Wife, hebu mwambie.
Kweli shemeji, huwezi kuamini. Nimeitoa ilizi kwa mikono yangu mwenyewe mule kwenye ua.
Sijui vipi mnaweza mkaniaminisha, lakini bado nitabaki kusema vile vile.
Na kujua wewe mke wangu, huyo mtu wa ligi namjua. Baby, natoka kidogo na Ladi. Sitochelewa kurudi, unajua.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Kweli? Asia, na maana uniamini. Hauoni kama niko sehemu ambayo ina utulivu sana? Wewe Lasma, una shida gani? Lasma, sinaongea na wewe. Unaendelea nini?
You are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Naona umeshampata mtu tunayemtaka. Sasa ni muda wa kwenda kufunga kafara yetu. Huyo mwanaume uliyempata
Lazima tumtoe kafara.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose. Aye. Hey. Aye. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.